Hilo tukio tunalo na tumelipata. Hili tukio limetokea tarehe 6 mwezi wa 4 2024 majira ya saa 8 mchana kwenye hicho kitongoji kinaitwa kitongoji cha Barabarani, kijiji cha Changarawe, kata ya Mzumbe, wilaya ya Mvomero, mkoa huu wa Morogoro. Mama mmoja alijulikana kwa jina la Agnesi Karoli, ana umri wa miaka 70, ni mkulima na ni mkazi wa hapo Changarawe. Yeye huyu amekufa, maana kwamba amepigwa na kuuawa na mjukuu wake. Huyu mjukuu anaitwa Waachi Athmani Mashaka, ana miaka 28, naye ni mkulima mkazi wa hapo Changarawe. Kilichofanyika ni kwamba bibi huyu akiwa yuko hapo nyumbani, ghafla alivamiwa na huyu mjukuu wake ambaye alikuwa anapanga. Kwa hiyo akaanza kumshambulia na akaa amemuua bibi yake kabla ya watu pia kufika pale na kumkamata. Na baadaye taarifa hizi zifika kituo cha polisi, polisi wamefika pale na wameweza kumkamata, kumuokoa kutoka kwenye mikono ya wananchi waliokuwa wanataka kumdhuru. Kwa hiyo sasa tunaendelea na jitihada za kufanya upelelezi, kukamilisha mambo kadhaa ili aweze kufikishwa kwenye mikono ya kisheria. Yeye huyu nani nisema kwamba amekufa pale pale baada ya kuwa amepigwa na huyu kijana na huyu mjukuu wake, lakini yeye huyo ana majeraha ya kawaida tu ambaye alishambuliwa na hao wananchi, lakini kwa saizi anaendelea vizuri na yuko mikononi mwetu.
Mwanahamisi Omari Ndigula, huyu marehemu ni mamangu mzazi. Ilikuwa mida kama saa 8 mchana, tukawa tumepika chakula wote kwa pamoja, tumekula na watoto zangu. Mara tu kidogo nani kule kwa jirani kulikuwa na msiba. Tulivyomaliza kula, bi mkubwa akasema, mama akasema naenda msibani, na mimi nikasema mimi pia naenda msibani. Unaona, nikatoka mimi nikaenda msibani. Sasa basi kama wote tukatoka tunaenda msibani. Baada hapo akasema basi kama wewe unaenda msibani wewe, basi mimi ngoja nipumzike. Wewe nenda tu wewe. Basi akapumzika. Baada hapo mimi nimetoka. Mwanangu huyu wa kiume wa haki naye akatoka, mimi nikawa mbele naye mtoto wangu huyu akawa nyuma, akawa ananifuatia. Unaona, akasema yeye, akasema mama wewe kama unaenda kwenye msiba, mimi naenda kwenye mazoezi Mzumbe. Nikamwambia sawa. Naondoka msibani. Baada ya hapo nikakaa mara kidogo kule kule msibani, watu wanasema we mama wake mdogo wako na mwanao wanakutafuta. Kaambiwa wananitafutia nini? Sijajua wanakutafuta kweli kweli. Unaona. Basi mimi sijawaona, walivyosema kuwa wananitafuta, ikabidi nirudi zangu nyumbani hapa. Nafungua mlango nakuta bi mkubwa amelala. Amelala na damu zinamwagika chini. Sijajua kama ni nani mtu huyo alifanya tukio hilo. Unaona. Cha nchi kali. Unaona. Basi ikabidi sasa mara kidogo watu wakajaa. Unaona. Yeye huyo mwanangu akawa anasema mimi sielewi. Sielewi kabisa ni nani alifanya hivyo. Ndio wakatoka watu hapa, nimkuta msikitini anaswali. Yeye mwenyewe anashangaa hili tukio. Ni kwaje kwaje. Akawa analia tu. Basi baada hapo akakamatwa, akapelekwa kituoni. Nani sijajua kama yeye ndo alofanya, ila amemkuta msikitini. Amemkuta msikitini alikuwa anaswali. Kwa hiyo watu wakawa kumtafuta, amemkuta ndani kule msikitini akawa anaswali. Kwa hiyo amemtoa kule msikitini. Hilo tukio watu wakawa wanasema sema atakuwa ni mjukuu wake tu kutokana alichanganyikiwa. Kutokana yani huyo wake amechanganyikiwa na yuko vizuri.
Zaituni Asumani Mashaka. Mimi ni mjukuu wa marehemu na alokamatwa ni kakaangu. Kakaangu alikuwa ana matatizo ya akili na ilimwanza alivyokuwa Dar, alivyorudi huku akaanza kuchanganyikiwa akili. Kuna siku tulikaa tunaongea vizuri, lakini tunamuona mwenzetu anapiga kelele, anaanza kulia, tunamuuliza vipi, hasemi chochote, lakini alikuwa analia. Siku nyingine tulikuwapo Hatupo, akachukua nguo zake akawa anachoma, akaja huku nyumbani kwetu akachoma, akaenda kule kwa baba napo akachoma. Na tukio la jana mimi nilikuwa kazini, nilifuatwa na pikipiki, nilivyofuatwa nikaambiwa twende nyumbani unahitajika. Mimi nikafika maeneo ya nyumbani naona watu wengi. Nilivyoona watu wengi nikauliza vipi kuna nini? Wakasema wewe nenda. Naingia kule ndani mlango ulikuwa wazi, watu wamesimama nje. Namkuta bibi kalala, damu zikawa zinatoka.